Halo, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni mapishi ya biriani ya kuku tamu sana na rahisi kutengeneza. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usiache kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Tutahitaji majani ya dania ama kotmeri kiasi, vitunguu, nimetumia vitunguu takriban kama nusu, viazi vinne, pilipili nyembamba, kidonge cha supu pamoja na kipande cha limao. Tutahitaji pia viungo vya biriani masala vijiko 4 nimetumia, na binzari ya mchuzi kijiko kimoja pamoja na kitunguu saumu na tangawizi vilivyotwangwa vijiko 3. Chumvi nimetumia kiasi na nimetumia rangi nyekundu pamoja na mchele wa basmati nusu kilo. Na utaanza kwa kumweka kuku wetu viungo na utamnyunyuza kitunguu saumu kiasi pamoja na viungo vya biriani masala, pilipili manga kiasi, mafuta pamoja na kipande cha limao, na utamchanganya vizuri mpaka viungo vimchanganyike vizuri, na utamweka pembeni kupumzika kama dakika 5 hivi kabla ya kumpika. Na baada ya dakika 5 utamweka kuku wako jikoni, na mimi nimetumia kuku ambaye sio mgumu, kwa hiyo nilimpika tu kiasi ili nije nimpike tena kwenye sauce. Baada ya hapo utaweka sufuria yako jikoni. Mimi sikuweka mafuta kwa sababu nilimarinate na mafuta, na utaweka kuku wako, utachanganya vizuri na utafunika kwa takriban dakika 5 mpaka 7 hivi mpaka atakapoanza kuiva. Na kama utaona maji yamepungua utaongeza. Mimi nimeongeza maji robo kikombe, na nyama yangu ya kuku nimetumia kiasi kama robo tatu kilo. Na baada ya hapo kuku wangu alikuwa tayari kama anavyoonekana hivyo, tayari kwa steps nyingine za kuendelea kukaanga kitunguu. Kwenye kukaanga kitunguu utaweka mafuta jikoni na vitunguu vyako hakikisha umevikata size moja ili viweze kuiva pamoja, na utaanza kuvikaanga. Na wakati huo utachanganya viazi vyako rangi, lakini mimi nilisahau kuvikaanga viazi, lakini baadaye nilikuja kuvipikia tu kwenye sosi na ilitoka tu nzuri. Na vitunguu vyangu tayari vimeiva, nitaweka pembeni tayari kwa kuanza kupika sosi yetu. Na kupika sosi nilitumia mafuta ya vijiko 2, nikaweka bay leaf, nikaweka mdalasini pamoja na mbegu za kotmiri na nikachanganya vizuri na nikaweka nyanya, na nilipika kwa dakika kama 3 hivi kabla ya kuweka yogurt, na nilitumia vijiko takriban 5 vya maziwa ya mtindi, na niliweka dania zangu, viungo vyote ambavyo ulibakiza vya biriani masala, bizari ya mchuzi, kitunguu saumu pamoja na tangawizi utaviweka na utachanganya vizuri. Utapika kwa takribani kama dakika 2 hivi, na utaweka vitunguu vyako pamoja na viazi. Na vitunguu mimi niligawanyisha mara mbili. Nilianzia kupika kwenye supu kidogo, na baadaye nitakuja kuviweka juu wakati nitaweka nyama. Na nitafunika kiasi kama dakika 10 15, na baada ya hapo nitaweka nyama zangu. Na baada ya nyama zako kuiva utaweka ijipike kwa dakika 15, na vitunguu vyako vilivyobaki utaweka juu kama mnavyoona hapo. Na sosi yetu tayari imeanza kuwa nzito, lakini niliendelea kuipika tena kwa dakika nyingine 15, na baada ya hapo niliweka pilipili, si lazima kama haupendi, na utafunika, na baada ya hapo sosi yako itakuwa tayari. Na kwenye kupika sosi hii nimetumia takriban lisali moja kama ni dakika 10 hivi kuipika mpaka ikawa nzito kama hivyo. Baada ya hapo utaisave pembeni na utaiweka na utaendelea kupika mchele wako. Baada ya hapo kwenye kupika mchele nilitumia maji na nilitumia mchele nusu kilo pamoja na niliweka jani la bay leaf, na baada ya maji kupata moto utaweka mchele kama hivyo na utachanganya vizuri. Na kwenye kupika mchele wa biriani unatakiwa upike kwa asilimia 75 tu uive kwa asilimia 75 kama hivyo, na utauchuja maji. Na baada ya hapo ukishauchuja maji utaanza kuupambia mchele wako kama hivyo. Na hapo natumia supu mafuta ambayo nimechuja kwenye sosi yetu ya biriani kupambia mchele wangu pamoja na rangi nyekundu, na pia nimeweka zabibu kavu ambazo si lazima kuweka, na utafunika kwa foil, na kama unatumia makaa utapalia vizuri kwa moto mdogo mdogo. Na baada ya hapo biriani langu liko tayari kama hivyo, na limetoka vizuri, haijakatika katika na rangi imetoka nilivyotaka. Sipendi rangi ambayo imekolea sana, lakini kama unapenda iliyokolea sana unaweza ukafanya, sio mbaya. Na baada ya hapo biriani letu liko tayari, tayari kwa kuenjoy kula, ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia chaneli yangu. Tafadhali tukutane kwenye video inayofuata.